Mungu anapendezwa na wanaoamini. Wanaoamini wana sifa zifuatazo. Moja, wanaomba vitu sahihi. They ask for the right thing, not good things. Wanaomba vitu sahihi. Sulemani liko pale linatokewa na Mungu katika Wafalme wa Kwanza sura ni ya 3 na ule mstari ni wa 9 hata wa 10. Anatokewa pale anasema unataka nikufanyie nini? Anasema mimi nipatie understanding, nipatie uelewa, nipe uelewa, nijue namna ya kutoka na kuingia. That is the right prayer. Sio hela. Funga siku 40, Mungu nijaze hela, nijaze. Mbinguni hakuna CRDB Bank. Mbinguni hakuna NMB Bank. Mbinguni hakuna NBC. Benki ziko hapa kwetu maili moja. Mbinguni kuna understanding. Mbingu inashusha ufahamu, ufahamu wa kiungu ambao unaweza kutawala benki, unaweza kutawala mali, unaweza kutawala kila kinachoonekana. Understanding. Sulemani anasema I will ask for the right thing. Wakristo wengi leo tunaomba vitu vizuri, hatuombi vitu sahihi. Mungu nipe mume. Oh God, I need a husband. Kwenda zako. Usiombe vitu vizuri. Mwangalie jirani yako, mwambie usiombe vitu vizuri. Mwambie asikie, usiombe vitu vizuri. Omba vitu sahihi. Kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, anza kuomba hekima, anza kuomba maarifa, anza kuomba uelewa utakao kufanya ufike kusikofikika, utakao kufanya ufanye yasiyowezekana. Huo ndio maombi ya mtu Mkristo. Sio kujikatakata tu. Tunateka anga. Usitake anga kama huna akili. Tunateka anga, tunashika vibwengo, tunaviweka, tunavikusanya, tunavisagasaga. Wewe una mashine ya kusaga. Shetani hashindwi kwa sababu umesema shindwa shetani. Shetani anashindwa kwa sababu amejua umejua unaye mwamini. Kama unabisha, endelea, toka shetani, ndio unakaa vizuri. Shetani haogopi kwa sababu unamwambia shindwa shetani. Na ndio maana Wakristo wamejawa ujinga. Ndio maana wanaweza wakaongea na shetani toka asubuhi mpaka jioni. Shetani, shetani uliyekalia, shetani uliyekaa, shetani, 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 shetani nakupindua, shetani nakugaragaza. Shetani mwenyewe anasema, mbona vita kaka ni kubwa? Hii inaongea na kanisa la Bwana hapa. Poor prayers. Hebu muangalie mwenzako mwambie poor, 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 poor prayer. Wana wa ufalme wanaomba hekima, kwa sababu imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno jema linalotoka kwenye kinywa cha. Ndio maana unaweza ukakwazika kuja hata kanisani, uzembe uzembe tu unakwazika. Mwamini ana sifa ya kuomba maombi sahihi na sio maombi mazuri. Wangapi wamepoteza muda kuomba maombi mazuri? Bwana uniinue, Bwana unipandishe. Umesema unawaketisha wanyonge sijui na wakuu. Bwana, Bwana, Bwana. Unaomba vitu vyepesi. Mungu anasema iye, sasa na wewe wakupandishwa na wakuu, akili huna. Ni kweli nina uwezo wa kukupandisha, lakini huna akili. Utaharibu ukikaa na wakubwa. Ndio unakutaga sasa mtu kapewa nafasi, aliomba apewe nafasi, anaanza kutukana watu. Hamjawahi kusikia kuna wahubiri kazi yao wanatukana watu?
Aliomba apandishwe, Mungu kamuinua, amekuwa mtumishi wa Mungu. Okay, nawaona nyinyi ni mbwa tu. Hebu muangalie mwenzako, mwambie wewe ni takataka. Kabla Mungu hajanipa hii huduma, nilifunga siku 275. Nataka nikwambie siku ya 260. Hallelujah. Sasa wengine wote wanaanza baba 200. Angalau huyu baba angesema siku ya 3, ya 5, hata ya 40 huwaga tunajitahidi eti. Sasa ya 260 ndio Mungu alipoanza kusema na yeye. Kama Mungu wako mpaka ufunge ndio anasema na wewe, we na wewe ni kilaza. Nirudie nisirudie? Najua ikinyamaza hiyo kwa sababu tuliambiwa funga ili Bwana aseme na wewe. Mungu aseme na wewe kwa sababu umefunga. Kwa hiyo mnataka mniambie shetani kila siku anafunga? Ukiona ni mpaka uwe siku ya 7 umekakamaa njaa inauma. Sema na, sema na roho yangu, sema na Bwana. Siku ya kwanza umenyamaza, siku ya pili umenyamaza, siku ya tatu. Waebrania 1 inasema zama zile za kale Mungu alisema na baba zetu kwa njia ya manabii, lakini sasa anajifunua waziwazi kwetu, anasema na sisi kwa njia ya mwana. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Mstari wa 14 ili kuthibitisha mwana anayezungumzwa kwenye Waebrania anasema naye neno akafanyika mwili unaoitwa Yesu Kristo, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee anayetoka kwa Mungu Baba. Kama huna neno la Mungu huwezi kumsikia Mungu akisema, kwa sababu Yesu ndio neno. Hupendi Biblia, hupendi kusikiliza mahubiri sahihi, hupendi neno la Mungu, una kazi tu ya kusema tuko mbele zako Baba wa mbinguni. Hupendi neno la Mungu, huwezi kusikia Mungu anaongea kupitia neno lake. Mungu sio wa vitu vizuri, Mungu ni wa vitu sahihi. Unaomba nini? Acha maombi mepesi mepesi, nipe nyumba, nipe gari, nipe nini. Nenda hardware, kaombe, achukue, kanunue simenti, kachukue matofali, kajenge nyumba. Unanielewa ninachosema? Pata ufahamu kwanza. Ndio maana usogei, kwa sababu unataka vitu vyepesi vyepesi. Mbona wengine wanashuhudia kwamba nani, waulize hela zilishuka kutoka mbinguni au walienda kuchukua sehemu? Amen. Unanipenda vizuri? Sifa ya pili ya mwamini, kuishi maisha ya kujitenga. Sasa na Timotheo wa pili sura ya 2 ni mstari wa 4. Kuishi maisha ya kujitenga. Unatakiwa ujijue wewe ni mtu wa viwango. Usiishi kama mtu asiye na mwelekeo. Unaishi maisha ya kujitenga. Kwenye wambea wewe haumo, kwa sababu that is not your level. Hivyo sio viwango vyako. Timotheo ataambiwa na Paulo, mtu yote asidharau ujana wako. Neno ujana sio umri. Neno ujana ni mind. Mtu asidharau ufahamu ulionao. Uwe kielelezo kuthibitisha kile unachokielewa, na usiondoke kwenye yale niliyo ya kufundisha. Usikubali kudharaulika. Be presentable. Mwambie mwenzako be presentable. Mbona hamsemi? Sema kizungu, be presentable. Usikubali kudharaulika. Mtu asiudharau ujana wako, asidharau maarifa ulionayo juu ya Kristo.
Maana wanataka waone yule Kristo aliyesema yu hai, anaishi kweli ndani yako. Wanataka wamuone akiishi kweli ndani yako. Yule Kristo uliyesema ana nguvu, wanataka waione nguvu ikitembea ndani yako. Yule Kristo uliyesema anabariki, wanataka waone kwamba amekubariki kweli kweli. Let nobody despise you. Mtu asikudharau. Moyoni, tutaendelea wiki ijayo. Moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu